Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maliasili na Utalii imepewa jukumu la kusimamia rasilimali za wanyamapori, misitu, malikale na uendelezaji wa utalii. Usimamizi wa maeneo ya hifadhi za wanyamapori unajumuisha hifadhi za taifa 19, mapori ya akiba 23, mapori tengefu 42, jumuiya za hifadhi za wanyamapori 22 zilizosajiliwa na 16 ambazo zipo katika hatua mbalimbali za usajili. Aidha, tofauti ya msingi ya maeneo haya ni aina ya matumizi yanayoruhusiwa kisheria. Hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Maliasili na Utalii iliwasilisha maombi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuomba sehemu ya pori la akiba Ugala na hifadhi ya msitu wa Ugala North zibadilishwe hadhi kuwa hifadhi ya taifa ya Mto Ugala. Pia pori la akiba Kigosi libadilishwe hadhi kuwa hifadhi ya taifa Kigosi. Madhumuni ya maombi hayo ni kuimarisha ulinzi wa maliasili na kuongeza wigo wa utalii katika maeneo hayo kwa lengo la kuongeza mapato ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliridhia maombi haya ya wizara mnamo Agosti 25 mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia maombi yaliyoridhiwa na Mheshimiwa Rais, mapori ya akiba na hifadhi za misitu zinazopendekezwa kubadilishwa hadhi ni zifuatazo. Pori la akiba Kigosi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 7460 lililoanzishwa kwa tangazo la serikali namba 68 la mwaka 1983 na sehemu ya pori la akiba Ugala yenye ukubwa wa kilomita za mraba 1811 kati ya 5000 lililoanzishwa kwa tangazo la serikali namba 281 la mwaka 1965 na sehemu ya msitu wa hifadhi Ugala North wenye ukubwa wa kilomita za mraba 2054. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza maelekezo na ridhaa ya Mheshimiwa Rais ya kubadilisha hadhi mapori tajwa na hifadhi ya msitu kuwa hifadhi za taifa, Sheria ya Hifadhi za Taifa sura 282 katika kifungu cha 3 na cha 4 inaelekeza utaratibu wa kuzingatia kama ifuatavyo, na ninaomba kunukuu. Section 3, the President may, with the consent of the National Assembly, by proclamation published in the Gazette, declare any area of land to be a national park for the purposes of this Act. Section 4 inasema, notwithstanding anything contained in the Interpretation of Laws Act, no proclamation made under the provision of Section 3 of this Act shall be amended, varied, or revoked except under the authority of an Act of Parliament. Provided that the President may, with the consent of the National Assembly, by proclamation published in the Gazette, alter the boundaries of any area declared to be a national park under the provisions of Section 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza maagizo haya ya Mheshimiwa Rais, Wizara inapendekeza yafuatayo. Moja, pori la akiba Kigosi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 7460 libadilishwe hadhi na kuwa hifadhi ya taifa Kigosi. Na mbili, sehemu ya pori la akiba Ugala na hifadhi ya msitu wa Ugala North zenye ukubwa wa kilomita za mraba 3865 zibadilishwe hadhi na kuwa hifadhi ya taifa Mto Ugala. Utekelezaji wa mapendekezo haya kwa wakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, utawezesha kuunganisha mfumo ikolojia wa Malagarasi Muyovosi ambao ni ardhi oevu yenye umuhimu wa kimataifa. Pia kuongeza pato la taifa kutokana na ongezeko la idadi ya watalii, kuwezesha jamii kunufaika na fursa za utalii na kuimarisha uhifadhi na kutunza vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha hoja ya kuwa Bunge lako tukufu ili kupata ridhaa ya kubadilisha hadhi ya maeneo haya yafuatayo, basi pori la akiba Kigosi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 7460 libadilishwe hadhi na kuwa hifadhi ya taifa Kigosi. Na mbili, sehemu ya pori la akiba Ugala na hifadhi ya msitu wa Ugala North zenye ukubwa wa kilomita za mraba 3865 zibadilishwe hadhi na kuwa hifadhi ya taifa Mto Ugala. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kutoa hoja.
Asante, hoja imetolewa, imeungwa mkono. Sasa soma azimio.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Endelea, alafu tutakuja kutoa hoja tena.
Baada ya maelezo hayo, naomba sasa kutoa azimio la Bunge la kuridhia ubadilishaji hadhi sehemu ya pori la akiba la Kigosi kuwa hifadhi ya taifa Kigosi. Kwa kuwa sera ya wanyamapori ni kudumisha uhifadhi endelevu kwa kuanzisha na kuboresha maeneo wakilishi yaliyohifadhiwa na kulinda bayoanuai katika mtandao wa hifadhi za taifa, mapori ya akiba na mapori tengefu, na kwa kuwa sera ya utalii ni kukuza uchumi na maisha ya wananchi, hasa katika kupunguza umaskini kwa njia ya kuhimiza maendeleo ya utalii endelevu unaokubalika kiutamaduni na kijamii, unaojali mazingira na wenye faida kiuchumi. Na kwa kuwa pori la akiba Kigosi lilianzishwa kwa tangazo la serikali namba 68 la mwaka 1983, ambapo imekusudiwa tangazo hilo lifutwe ili kubadilisha hadhi ya sehemu ya pori hilo kuwa hifadhi ya taifa. Kwa kuwa kifungu cha 3 cha sheria ya hifadhi za taifa sura 282 kinampa Rais kwa idhini ya Bunge kwa tangazo la Rais litakalochapishwa katika gazeti la serikali mamlaka ya kutangaza eneo la ardhi kuwa hifadhi ya taifa kwa madhumuni ya sheria hiyo. Na kwa kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 3 cha sheria ya hifadhi za taifa sura ya 282, ili kuanzisha hifadhi ya taifa ni sharti kupata ridhaa ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa kubadilisha hadhi ya uhifadhi kwa sehemu ya eneo la pori la akiba Kigosi lenye ukubwa wa kilomita za mraba 7460 kuwa hifadhi ya taifa Kigosi kutaimarisha uhifadhi wa bayoanuai hususan za wanyamapori, mimea na mazalia na makuzio ya samaki, na hivyo kuongeza utalii wa ndani, kukuza uchumi wa jamii inayozunguka hifadhi, utafiti na kutoa elimu ya vitendo kwa wanafunzi na wananchi watakaotembelea hifadhi hiyo. Na kwa kuwa kwa kuridhia azimio hili taifa litapata manufaa yafuatayo: A, kuimarisha na kuendeleza uhifadhi wa maliasili hususan wanyamapori, mimea na mazalia na makuzio ya samaki na viumbe wengine wa kwenye maji, na B, kuongeza pato la taifa kwa msingi kuwa ubadilishaji hadhi wa pori hilo utasababisha hifadhi hiyo kuwa kivutio cha utalii. Hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa ya utangazaji wa hifadhi tajwa ya taifa, ninaomba sasa bunge hili katika mkutano wa 16 na kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 3 cha sheria ya hifadhi za taifa sura 282 liridhie azimio la ubadilishaji hadhi sehemu ya pori la akiba Kigosi yenye ukubwa wa kilomita za mraba 7460 kuwa hifadhi ya taifa Kigosi. Hivyo mipaka ya hifadhi ya taifa ya Kigosi itasomeka kama inavyoainishwa katika kiambatisho cha azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa, ni muungo mkono. Endelea Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja ya azimio la Bunge la kuridhia ubadilishaji hadhi sehemu ya pori la akiba Ugala kuwa hifadhi ya taifa Mto Ugala. Kwa kuwa sera ya wanyamapori ni kudumisha uhifadhi endelevu kwa kuanzisha na kuboresha maeneo wakilishi yaliyohifadhiwa na kulinda bayoanuai katika mtandao wa hifadhi za taifa, mapori ya akiba na mapori tengefu. Na kwa kuwa sera ya utalii ni kukuza uchumi na maisha ya wananchi, hasa katika kupunguza umaskini kwa njia ya kuhimiza maendeleo ya utalii endelevu unaokubalika kiutamaduni na kijamii, unaojali mazingira na wenye faida kiuchumi. Na kwa kuwa pori la akiba la Ugala lilianzishwa kwa tangazo la serikali namba 281 la mwaka 1965, ambapo imekusudiwa tangazo hilo lifutwe ili kubadilisha hadhi ya sehemu ya pori hilo na kuwa hifadhi za taifa. Na kwa kuwa kifungu cha 3 cha sheria ya hifadhi za taifa sura 282 kinampa Rais kwa idhini ya Bunge kwa tangazo la Rais litakalochapishwa katika gazeti la serikali mamlaka ya kutangaza eneo la ardhi kuwa hifadhi ya taifa kwa madhumuni ya sheria hiyo. Na kwa kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 3 cha sheria ya hifadhi za taifa sura ya 282, Ili kuanzisha hifadhi ya taifa ni sharti kupata ridhaa ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa kuwa kubadilisha hadhi ya uhifadhi kwa sehemu ya pori la akiba Ugala yenye ukubwa wa kilomita za mraba 3865 kuwa hifadhi ya taifa Mto Ugala kutaimarisha uhifadhi wa bayoanuai hususan za wanyamapori, mimea na mazalia na makuzio ya samaki, na hivyo kuongeza utalii wa ndani, kukuza uchumi wa jamii inayozunguka hifadhi, utafiti na kutoa elimu ya vitendo kwa wanafunzi na wananchi watakaotembelea hifadhi hiyo. Na kwa kuwa kwa kuridhia azimio hili, taifa litapata manufaa yafuatayo: A, kuimarisha na kuendeleza uhifadhi wa maliasili hususan wanyamapori, mimea na mazalia na makuzio ya samaki na viumbe wengine wa kwenye maji, na B, kuongeza pato la taifa kwa msingi kuwa ubadilishaji hadhi wa sehemu ya pori hilo utasababisha hifadhi hiyo kuwa kivutio cha utalii. Hivyo basi, kwa kuzingatia manufaa ya utangazaji wa hifadhi tajwa ya taifa, ninaomba sasa bunge hili katika mkutano wa 16 kwa mujibu wa masharti ya kifungu cha 3 cha Sheria ya Hifadhi za Taifa sura 282 liridhie azimio la ubadilishaji hadhi sehemu ya pori la akiba Ugala yenye ukubwa wa kilomita za mraba 3865 kuwa hifadhi ya taifa Mto Ugala. Hivyo mipaka ya hifadhi ya taifa Mto Ugala itasomeka kama inavyoainishwa katika kiambatisho cha azimio hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja. Niwapongeze sana na niwashukuru kambi ya upinzani bungeni pia kwa kuunga mkono hoja hii kwa kiasi kikubwa, na niwahakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mashaka yaliyopo, wasiwasi mdogo uliopo, tutaushughulikia kwa uungwana na ustaarabu wa hali ya juu, tukizingatia mapendekezo ya wabunge wenzetu ambao wamechangia hapa bungeni. Tunafahamu Mheshimiwa Magdalena Sakaya amezungumzia uwezekano wa uwepo wa watu katika maeneo haya. Niwahakikishie tu kwamba Mheshimiwa Rais anawapenda sana Watanzania, anajali maslahi yao na anayahudumia kwa karibu sana mahitaji ya Watanzania wote, ikiwemo hawa Watanzania ambao kipindi ambapo ulinzi ulilegalega kwenye maeneo haya ya hifadhi walivamia, na ndio maana Januari 15 Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alitupa maelekezo, mimi pamoja na mawaziri wengine 7, tukafanya kazi kubwa sana ya uchambuzi wa maeneo yenye migogoro, na maeneo yote haya tuna mapendekezo mahususi ambayo tumeyafikisha kwake, na wakati atakapotupa mwongozo wa namna ya kuyamaliza, basi tutarudi kwa waheshimiwa wabunge na kwa wananchi kuwapa mrejesho, lakini pia kufanyia kazi maelekezo ambayo tutakuwa tumepewa. Kwa hivyo niwahakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, niwahakikishie wabunge wenzangu kwamba tuko makini na nia ni njema, na migogoro yote iliyopo katika maeneo yanayohifadhiwa kwa kweli tutaishughulikia kiungwana sana, na sote ni mashahidi, maeneo ya hifadhi kwa sasa yametulia kwa kiasi kikubwa, wananchi wanaishi vizuri na maeneo ya hifadhi na askari wetu, hakuna tena ile piga piga kamata kamata, haipo tena Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nimalizie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kufafanua tu kwamba changamoto ambazo zimetolewa katika eneo la mzigo ambao anabebeshwa TANAPA tunazifahamu na serikali imekwisha anza kuzifanyia kazi. Mwaka huu tulifanya kazi kidogo, bahati mbaya haikukamilika kama ambavyo tunatarajia. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Fedha ili tuweze kuona walau kuna namna ambayo tunaisaidia TANAPA na uhifadhi kwa ujumla wake. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba baada ya mchakato wa kubadilisha hadhi maeneo haya matatu kwa maana ya hifadhi ya taifa ya Nyerere, hifadhi ya taifa Mto Ugala na hifadhi ya taifa Kigosi, Tanzania itafikisha hifadhi za taifa 22. Lakini pia tukichanganya na marine parks mbili, ile ya Mafia Ruvuma Estuary Marine Park pamoja na ile ya Mafia kule, tukichanganya na hii ya Mnazi Bay, tutakuwa nazo jumla parks zipatazo 24, na hivyo Tanzania itakuwa ndiyo nchi yenye hifadhi nyingi zaidi hapa barani Afrika. Kwa sasa kuna nchi ya Kenya ambayo ina hifadhi 23 ukichanganya hifadhi za nchi kavu na hifadhi za kwenye maji.
Lakini Tanzania tulikuwa nazo hizo 16. Baada ya kupandisha na kubadilisha hadhi maeneo yote haya, sasa Tanzania tutakuwa tuna hifadhi 24. Mheshimiwa Mwambe anauliza hizi zina maana gani? Maana yake kubwa ni kwamba hii itakuwa ni selling point ya muhimu sana kwamba sisi ni nchi yenye hifadhi nyingi. Kwa hiyo kiuhifadhi itatupa credits, lakini pia kibiashara itatupa credit kwa sababu ni selling point. Kwenye marketing kuna punchline. Kwa hivyo tukisema kwamba sisi tuna nyingi zaidi kuliko wengine, tunaonekana sisi ni vinara na hivyo ni bora zaidi kuliko wengine, na hivyo itatusaidia kuuza kirahisi zaidi. Na nukta yangu ya mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mwongozo ambao amekuwa akiutoa kutuwezesha kufikia hatua hii. Kwetu sisi wahifadhi, hii ni hatua kubwa na nyeti, na hizi hifadhi za taifa sio tu zitasaidia kupata mapato, lakini zinaweka mustakabali mwema wa maisha ya watu wetu. Nchi yetu imekuwa degraded kwa kiasi kikubwa, eneo la malisho ya mifugo limeharibika kwa zaidi ya asilimia 31, kiasi cha mvua kimepungua sana, na sababu ni hii encroachment ya wananchi kwenye maeneo yaliyohifadhiwa. Na hii ilikuwa inatishia kuleta njaa miongoni mwa watu wetu ambao sisi waheshimiwa wabunge tunawatetea hapa kila siku. Sasa hatua hizi anazochukua Mheshimiwa Rais za kumaliza migogoro, lakini pia kubadilisha hadhi baadhi ya maeneo ili kuyahifadhi vizuri zaidi, ili kuyapa ulinzi mkubwa zaidi, ili kuweza kuyatumia kibiashara zaidi, kwa kweli ni hatua ambazo zitaandika jina la Mheshimiwa Rais Magufuli kwa wino wa dhahabu kwa vizazi na vizazi vijavyo. Na nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa maazimio yote mawili ninaomba kutoa hoja.
Asante, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa nitawahoji. Naanza na hoja kuhusu pori la akiba la Kigosi. Wanaoafiki kwamba bunge liridhie azimio la mapendekezo ya ubadilishaji hadhi sehemu ya eneo la pori la akiba la Kigosi kuwa hifadhi ya taifa ya Kigosi waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wote, walioafiki wameshinda. Na kuja kwenye azimio la pili linalohusu pori la akiba la Ugalla. Wanaoafiki bunge kuridhia mapendekezo ya kubadilisha hadhi ya sehemu ya eneo la pori la akiba la Ugalla kuwa hifadhi ya taifa ya mto Ugalla waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio. Walioafiki wameshinda. Kwa hiyo bunge limeridhia mapendekezo ya kubadilisha hadhi sehemu ya eneo la pori la akiba la Kigosi kuwa hifadhi ya taifa ya Kigosi. Pili, bunge limeridhia rasmi mapendekezo ya kubadilisha hadhi sehemu ya eneo la pori la akiba la Ugalla kuwa hifadhi ya taifa ya mto Ugalla. Kwa hiyo niwashukuruni sana waheshimiwa wabunge mpaka hapo, na Mheshimiwa Waziri na timu yako